Wajue Ruto atakuwa president kwa njia mbili. Watu watakosa kutoka kwenda kupiga kura. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo atafanya William Ruto akuwe rais tena. Njia ingine, William Ruto ataiba kura. Kwa sababu gani? Ujinga ya wale wazee ambao wanafikiri wao sisi ni watu wao automatically. Mimi sio mtu ya mtu. Bunge pamoja na wana media. Kwanza naomba Bwana Spika unipe fursa kidogo nipongeze babangu Uhuru Kenyatta, tena ni boss wangu, tena ni my party leader. Tumuwish birthday. Tafadhali nipe watu watatu ambao wanaweza imba tumuimbie boss wangu.
Ali mlihama ODM ama nini? Nafaa mtuelezee ukweli.
Happy birthday Uhuru Kenyatta.
Alihama ODM.
Okay. Happy birthday Uhuru Kenyatta. Omera, kuna mtu akuja hapa tuimbie Uhuru Kenyatta.
Wewe mlihama ODM.
Baba wa taifa.
Wanataka watu, naomba watu watano wanipige je.
Tunaimbia Uhuru Kenyatta. The best president ever. Ako na birthday. Kuja huku.
Uhuru Muigai.
Sasa speaker tuanze aje?
Haya.
Happy birthday.
Wacha wacha.
Haya, 1 2 3.
Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday dear Uhuru.
birthday, dear. Happy birthday.
Happy birthday to you.
How you now?
How old are you now? 62.
51.
62. 62.
60.
Happy birthday dear Uhuru. Happy birthday to you. Tukutane State House.
62.
Yes, 62.
62, 62.
62. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Aya. Aya, aya. Aya, wanabunge, kwa majina mimi naitwa Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, youth leader wa chama cha Jubilee, spika la bunge la mwananchi Jacaranda. Mimi nataka kuongea kuhusu mambo ya hizi vyama yenye naitwa Azimio. Na nikitaka kuchangia kuhusu Azimio, kuna vitu inatendeka yenye inalamba tena italamba Azimio zaidi. Zaidi. Sasa ukipatana mtu ambaye ni mwandani ya Kalonzo atakwambia kwamba William Ruto anatumia pesa ya serikali. Yeye Kalonzo Musyoka amesanya pesa mingi, kama hii mwaka amesanya almost 7 million ambaye amepewa free na serikali. 7 million Kalonzo kwa chama chake. So ukiuliza mtu kama huyu anasema kwamba mimi bado natulia na ngoja 20 na ngoja 26 20 20 what 2026. Kuna kitu lazima hao watu wa ODM, Jubilee na Wiper wajue ya kwamba hata wale wabunge, idadi wabunge walipata 2022 itakuwa chini zaidi come 2027. Kwa sababu gani? Wako na mazoea ya kwamba direct ticket kwa wazee. Hao wazee mnapea direct ticket round hii, kuna chance mbili lazima wajue. Ruto atakuwa president kwa njia mbili. Watu watakosa kutoka kwenda kupiga kura. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo atafanya William Ruto akuwe rais tena. Njia ingine, William Ruto ataiba kura. Kwa sababu gani? Ujinga ya wale wazee ambao wanafikiri wao sisi ni watu wao automatically. Mimi sio mtu ya mtu. Mimi sio mali ya mtu. Na mimi sio mali ya mwanasiasa anafikiria kwamba nikisema hapa nikiongea kwa niaba yake ati mjukuu atanipigia kura. Wewe nani anakuambia nitakupigia kura automatically? There's no way. Kama hujani convince ya kwamba unafaa kutekeleza majukumu yako kama mbunge, kwa nini nikuchague 2027? Cha ajabu, the same same hour kwa juma ya Azimio. Saa hii wamejanjaruka. Jaribu kupigia mtu yote Azimio, achukui simu zetu. Wanangoja wakati ya maandamano. Pia tunawaambia hivi, ikifika maandamano, uambie magirlfriend yenu ndio wapigie simu, waende kufanya maandamano kwa niaba yenu. Hiyo ndio kweli ya mambo. Hatuwezi fanya saa ya maandamano sisi ni wazuri, saa ya keki sisi ni wabaya. Mandugu zangu ndani ya Azimio, aswa Wiper, ODM na Jubilee, jinsi mliko na wabunge sasa hivi 2027 mandugu zangu, munaenda kupoteza zaidi jinsi mlipoteza 2022. Time peleka kwa nyumba yako ndugu yangu.
Sasa naongea ODM. Piga siasa.
Nataka kukuambia hivi. Unajua kuna mtu anafikiria kwamba ukisifu mtu ati unamsifu kila siku. Huyu mtu unamsifu anakufanyia nini? Wewe kama Mkenya, ndani ya parliament aongei kwa niaba yako. Akiwa nje hawezi kukusaidia kwa biashara. Na bado unakuja kumsifu mtu. Imefika time kama wale wabunge ambao tumewasifu muda mrefu, kama hawezi tekeleza yale maslahi yetu, tafadhali nafikiri wako na magirlfriend, maboyfriend, na mama zao, na baba zao, na dada zao, na nyanya zao, na wakwe zao. Wao pia wao wakifika wakati wa maandamano watangulie mbele wafanye kwa niaba yao. Hiyo ndio kweli ya kwamba imefika wakati sisi kazi yetu ni kuchemusha ngoma, lakini mpiga ngoma hako. Jaribu kwenda kwa ofisi zao, hakuna mtu anakusikiza. Wewe kazi yako tu ni kupiga kelele, oh, napenda mtu. Mimi sipendi mtu saa hii. Kama kuna maendeleo kwangu ng'au, niko na right hata kuingia kwa serikali, hakuna mahali mtanipeleka. Ni jukumu langu kama mwananchi. Siwezi ingia hii serikali ya wakora bwana, siwezi, siwezi. Kama kuna kumbavu siwezi fanya, siwezi ingia UDA. Hiyo ndio siwezi fanya peke yake.
Uko ndani ya Jubilee.
Nataka kusema hivi wananchi, ya kwamba sasa hivi leo hii na hii ni wiki hii nimekutana wale wa ndani waliopigia William Ruto kura, haswa Wakikuyu. Wakikuyu wenzangu, msikasirike, lakini imefika wakati wanataka kuambia ukweli, tena ni uchungu. Hawa leo nimebebwa na gari ya Mkikuyu personal, ananiambia oh, sijui mtoe huyu mtu, akamwambia sisi tutoe, muleweka ndio sisi tutoe, hatuwezi fanya kitu kama, wacha waumie. Uhuru Kenyatta hakukuwa Mumba, hakukuwa Mluya. Uhuru Kenyatta hakukuwa Masai. Uhuru Kenyatta hakukuwa Mturukana. Uhuru Kenyatta hakukuwa Mjaluo. Uhuru Kenyatta anaitwa Uhuru Kenyatta wa Muigai Kenyatta. Mtoto wa the late Jomo Kenyatta alikuwa anasema hapa atherere, neure, negoki negoka, sinika mwana. Lakini sasa hivi wale muruko Uhuru Kenyatta wakasema ya kwamba William Ruto ni mchapakazi, ni mtakatifu na atatenda. Leo hii wanalia kwamba ati wanajiuliza William Ruto alichaguliwa gani? Wao ndio walichagua William Ruto wa Kikuyu. So tafadhali mandugu zangu, tunatuomba ya kwamba sisi muumie miaka 5, ikifika 2026 mtajua ya kwamba lazima mpigie jamii fulani kura. Na kama bado muko na ile njaa ya kukua ati mnataka kusimama, msimame. Lakini the reality mandugu zangu ya kwamba Mkikuyu atasuffer 40 years. Hiyo ni kweli ya baba, siwafichi. Kwa sababu gani? Angalia William Ruto mwenyewe ametengeneza ile kila county ni kingpin. Kiambu County anataka ku make sure kuna kingpin. Enda Nyeri, Gachagua hako. Enda Kirinyaga utapata mwingine hapo. Enda Murang'a kuna mwingine. Ukisonga uende Meru kuna mwingine. Enda Embu kuna mwingine. Enda Tharaka utapata mwingine. Mandugu zangu, ukweli ya mama bado nataka kusema hivi. Mandugu zetu jamii ya Wakikuyu, kuna mahali mlifanya makosa, na hiyo makosa sisi kama wafuasi wa wale wengine ama sisi kama Wakenya wazalendo, sasa tunaumia kwa niaba yenu. Muliamini William Ruto 100%. Leo hii tunaumia kwa sababu gani, jamii gani? Jamii wetu wa Central. Nikimalizia nataka kusema hivi bwana Spika na wabunge. Nikimalizia nataka kusema hivi. Mandugu zetu ambao wanatoka Central, tafadhali, tamaa yenu ya pesa mingi imefanya leo hii tunaumia sisi wote kwa pamoja. Tamaa zenu imefanya leo hii, afadhali wakati Uhuru Kenyatta mlikuwa mnafanya hawkers Nairobi, leo ungekuwa town ni kusafi.
Wasonge Ruai.
Wamesafishwa kweli kweli.
Pikipiki.
Leo hii the same same wale walikuambia kwamba ati tax hawataongeza. Mkikuyu ama Mkenya yote ambaye anafanya Sana sana Wakikuyu ndio walikuwa wanasema oh, Uhuru Kenyatta imewafinya. Wakati Uhuru Kenyatta wako unalipa till kutolewa tax. Leo hii William Ruto, ndugu wa Yesu Kristo, anawafuata hadi kwa till wanalipa tax. Hiyo ni KRA, sio mimi. Wao wenyewe ndio wanalia. Wao ndio walisema sio chawe ni Mungu, sio mlevi ni mtakatifu, William Ruto na Angel Gachagua. Sasa ninashindwa, je, kwa nini imebadilika ya kwamba leo Angel Gachagua na ndugu wa Yesu Kristo inawakula kwa till? Hiyo ndio swali tunajiuliza. Imefika lazima Wakikuyu wenzetu, mandugu zetu, muache ukabila, muache kujipenda. Mumechukia jamii zingine zaidi, aswa mmechukia Wajaluo muda mrefu, mukachukia Muluya muda mrefu. Raundi imefika, muko na kura milioni 5 without Uhuru Kenyatta mutasafa 40 years kama mnasafa. Yule mtu atakomboa Wakikuyu ni kijana Uhuru Kenyatta, kama atakuja kama kusimama president.
Mama Mary Odinga.
Peleka kwa nyumba yako, jenga wewe. Nikimalizia nataka kusema hivi bwana Spika, mambo ya Jubilee. Katika ndani ya chama chetu kuna cartel, kuna Sangwenya. Cartel huyu Sangwenya huyu sio mwingine ni Jeremiah Kioni. Mr. Kioni, nataka nikuambie free for charge, usinilipe. Hata sitakuja kwako, sina haja na wewe. But nataka nikuambie kweli ya kwamba Mr. President Uhuru Kenyatta, ya kwamba rafiki yako Jeremiah Kioni itafanya Jubilee kuwe chama cha wenye pombe yenye sikiki. Itafanya chama yenye haina value. Jinsi hizi vyama zote ya Azimio zote zinakufa. Jeremiah Kioni anaamini ya kwamba ati Jubilee ni yake. Angalia leo kitu imefanyika. Ni vitu ya pumbavu. Taja hata hii kaunti yote. Wakati wa Raphael Tuju tungekuwa tunapangwa vitu kama hizo kwa Jubilee. Lakini leo kwa sababu yeye ni Sangwenya, yeye ndio bonsa, yeye ndio secretary, yeye ndio goons, yeye ndio treasurer, yeye ndio chairman, yeye ndio kila kitu na party leader. Leo hii Jubilee itakufa bwana President Uhuru Kenyatta, na huyu cartel wako huyu moja usipomtoa, sikudanganyi babangu, sahau Jubilee is null and void, tena ni hot air. Asanteni sana.